Uluwu manzilati ahli sunna ahli alhadith wa bayanu fadlihim ala ghairihim, wajuu daraja ya ahlu sunna ahlul hadith na kuweka wazi fadhila zao kuliko wengineo. Uluwu manzilati ahli sunna ahli alhadith wa bayanu fadlihim ala ghairihim. Qala Allah ta'ala yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa ilmu atawainua daraja nyingi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mjuzi kwa hayo mnaoyafanya. Qala sallallahu alaihi wasallam innal ulamaa warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume, maulama wa umma ni mawarithi wa mitume, wamerithi kazi za mitume, kazi ya da'wa, maulama wamerithi kazi hizo. Kwa ndio maana mtume akawasifu kwamba maulama ni mawarithi wa mitume, kwa sababu kazi ile ile ya mitume ndio wanaofanya hawa maulama. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, man 'azzama ashab al-hadith ta'azzama fi 'aini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa man haqqarahum saqata min 'aini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuadhimisha na kuwatukuza masahaba ahlul hadith, man azzama ashab alhadith ta'azzama fi aini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuadhimisha hawa watu wa hadithi ta'azzama, anakuwa mkubwa naye katika macho ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kuwadharau sakata min aini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naye anaanguka katika macho ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Musa ibn Harun al-Bazzaz rahimahullah, suila Ahmad ibn Hanbal faqila lahu ya Aba Abdillah aina natlubu al-budala? Qala fasakata sa'atan hatta dhananna annahu la yujib, thumma qala in lam yakun ashabu al-hadithi fala adri. Anasema Musa ibn Harun al-Bazzaz rahimahullah aliulizwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal akaambiwa ya Aba Abdillah aina natlubu al-budala, tutawapata wapi watu wema? Qala fasakata sa'atan, akanyamaza kitambo al-Imamu Ahmad, hatta dhananna annahu la yujib, mpaka tukadhania kwamba hatamjibu. Thumma qala in lam yakun ashabul hadithi fala adri, wasipokuwa hao ni watu wa hadithi sijui ni kina nani. Albudala mufraduhu badil waljamu abdal, qaumun minas salihin, watu wema. Qaumun minas salihin ndio albudala. Wapi tutawapata hao watu wema? Alimamu Ahmad akajibu in lam yakun ashabul hadithi fala adri, watu hao kama si watu wa hadithi hao siwajui ni kina nani. Ahlul hadithi hum ahlus sunnati wal jamaa, hum ahlus sunnati wal jamaa, hum ahlul athar, hum al firqatu an-najiya wat ta'ifatu al mansura wal ghuraba. Qala al-Fadl ibn Ahmad az-Zabidi rahimahullah, sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqul وقد أقبل أصحاب الحديث وبأيديهم المحابر فأومى إليهم وقال هذه سرج الإسلام. Limsikia Ahmad ibn Hanbal akisema waqad aqbala ashabu alhadith wa biaidihim almahabir, walikuja watu wa hadithi na katika mikono yao kuna vichupa vya wino kuandikia vitabu, kuandikia hadithi. Faauma ilayhim, akawaashiria na kusema hadhihi surujul islam, hizi ni taa za Uislamu. Hawa watu wa hadithi ndio taa za Uislamu. قال أبو بكر محمد بن العباس بن الوليد بن مهدي الصائغ رحمه الله، حدثنا صالح بن محمد الرازي ابن محمد الرازي، وسأله رجل فقال إذا لم يكن أهل أصحاب الحديث هم الأبدال فلا أدري من الأبدال. الأبدال ni hawa budala eh?
Idha lam yakun ashabu alhadithi humul abdal fala adri manil abdal, wasipokuwa watu wa hadithi ndio hao watu wema, basi sijui ni kina nani watu wema. Idha lam yakun ashabu alhadithi humul abdalu fala adri manil abdal, wasipokuwa watu wa hadithi ndio hao watu wema, sijui ni kina nani hao watu wema. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, quburu ahli sunna min ahli al-kaba'iri rawda wa quburu ahli al-bid'a min az-zuhadi hufra fusaqu ahli sunnati awliya'u Allah wa zuhadu ahli al-bid'a a'da'u Allah. Quburu ahli sunna min ahli al-kaba'iri rawda, makaburi ya watu wa sunna katika watu wenye madhambi makubwa ni mabustani makaburi hayo. Wa quburu ahli albid'a min az-zuhadi hafara, na makaburi ya watu wa uzushi katika wale watu zuhadi wenye zuhudi, makaburi yao ni mashimo. Mashimo ya nini? Ya moto. Fusaku ahli sunna awliyaullah, wale watu wa maasi lakini ni watu wa sunna, ni wapenzi wa Allah. Wa zuhadu ahli albid'a a'daullah, na wale zuhadi wenye zuhudi katika watu wa bid'a ni maadui wa Allah. Wenyewe masufi wakisikia hivi utakuja na magongo hapa, lakini nikasema kweli ni Imamu Ahmad, hawamtafute Imamu Ahmad wampige magongo hayo, si sisi. Quburu ahli sunna min ahli al-kaba'ir rawda wa quburu ahli al-bid'a min az-zuhadi hafara fusaqu ahli sunnati awliya'ullah wa zuhadu ahli al-bid'a a'da'ullah. Qala Uthman ibn Abi Shayba rahimahullah, fusaqu ashabi al-hadithi khairun min ubadi ghairihim, watu wa maasi wa ahli sunna ni bora kuliko waabudu wa wasiokuwa hao. Fusaqu ashabi alhadith khairun min ubadi ghairihim. Hii ni kuonesha uovu wa bid'a, uovu wa bid'a na uzuri wa sunna. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, idha ra'aytu rajulan min ashabi alhadith fakaanni ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hayya. Idha ra'aytu rajulan min ashabi alhadith fakaanni ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hayya, nikimuona mtu yoyote katika watu wa hadithi ni kama niliyemuona Mtume sallam yuko hai. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, laysa qaumun indi khairun min ahli al-hadith laysa ya'rifuna illa al-hadith. Laysa qaumun indi khairun, laysa qaumun indi khairan min ahli al-hadith, hawakuwa watu kwangu ni bora kuliko watu wa hadithi. Laysa ya'rifuna illa alhadith, watu wa hadithi hawajui isipokuwa hadithi. Laysa qaumun indi khairan min ahli alhadith, hawakuwa watu ni watu wa kheri kwangu kuliko watu wa hadithi. Laysa ya'rifuna illa alhadith, hawajui isipokuwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala aidan ahlul hadithi afdalu man takallama fil ilmi, watu wa hadithi ni bora waliosema katika ilmu. Ahlul hadithi afdalu man takallama fil ilmi, watu wa hadithi ni bora zaidi kuliko aliyesema yoyote katika maswala haya ya ilmu. Watu wa hadithi ndio wanategemewa zaidi katika maswala haya ya ilmu. Qala Ayyuba rahimahullah, inni ukhbaru bimauti rajuli min ahli sunna wa kaanni afqudu au afqidu ba'd a'dha'i. Inni ukhbaru bimauti rajuli min ahli sunna wa kaanni afqidu ba'd a'dha'i. Asema mimi naelezewa kifo cha mtu katika watu wa sunna na naona kama mimi nimekosa baadhi ya viungo vyangu. Akifa mtu yoyote katika watu wa sunna naona kama nimekosa baadhi ya viungo vyangu Kwa kukosekana huyo mtu katika watu wa sunna. Qala al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, idha ra'aita rajulan min ahli sunna, idha ra'aitu rajulan min ahli sunna fakaannama ra'aitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema nikimuona mtu yoyote katika ahli sunna ni kama niliyemuona mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni sifa za hawa maulama usalaf wakielezea kuwasifu ahlul hadith, ahlus sunnati wal jamaa. Idha raaitu rajulan min ahli sunna fakaannama raaitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Hasan al-Barbahari rahimahullah, idha raaitu ar-rajula radiya at-tariq wal madhhab fasiqan fajiran sahiba maasi zaliman wa huwa min ahli sunna fashabuhu. Idha ra'aita ar-rajul radiya at-tariq wal madhhab fasiqan fajiran sahiba maasi zaliman wa huwa min ahli sunna fashabuhu wajlis ma'ahu fa innahu laysa tadhurruka ma'siyatuhu. Ukimuona mtu radiya tariq ay saqita at-tariq wal madhhab, saqita at-tariq wal madhhab, fasiqan fajiran, mtu muovu, sahiba maasi, mtu wa maasiya, dhaliman, mwenye kudhulumu, wa huwa min ahli sunna, lakini katika ahli sunna, fashabuhu wajlis ma'ahu, huyo suhubiana naye, kaa naye. Fa innahu laysa tadhurruka ma'siyatuhu, kwani maasia yake hayatakudhuru. Fa innahu laysa tadhurruka ma'siyatuhu, kwani maasia yake hayatakudhuru wewe, maadam yuko katika manhaj sahih na aqida salima, ni katika ahlus sunna. Jim, ايش هذا جيم؟ عندكم هذا الحرف جيم؟ ليش؟ اوه ها كيف؟ البدلاء كذلك في جيم، هي جمع، hapa maana jamu البدلاء مفرده بديل والجمع أبدال قوم من الصالحين. لا أعرف لماذا وضع هذا الحرف جيم جيم، الله أعلم ما المراد بهذا. إذا كانت المخالطة بنية الدعوة، ikiwa huo mchanganyiko wa mtu wa sunna na asiyekuwa wa sunna kwa nia ya da'wa, wa amina ala nafsihi sharra wal fitna fi din, halafu akajiamini kwa nafsi yake shari na fitna katika dini, wa kana amiran nahiyan wala yarda wa yutabi, akawa ni mwenye kuamrisha huyu mtu wa sunna ndio mwenye kuamrisha, mwenye kukataza, wala yarda wa yutabi, hamridhii yule mtu wa bid'a na kumfuata. Fahadha alladhi yuhmalu alayhi kalamu al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Hili ndio ambalo huchukuliwa maneno ya Imam al-Barbahari rahimahullah kwamba idha ra'aita ar-rajula radiya at-tariqi wal madhhab fasiqan fajiran sahiba ma'asi dhaliman wa huwa min ahli sunna fashabuhu wajlis ma'ahu. Ndio anasema ikiwa mukhalata huo ni kwa nia ya dawa, hiyo kukaa naye na kusuhubiana naye, ikiwa ni kwa njia ya dawa, unampa dawa asifanye maasi, asiwe dhalim. Sawa? Huyo mtu wa sunna ambaye ni asi, ni dhalim, ni fajir, kukaa naye ni ikiwa unampa dawa. Sawa? Yajuzu kukaa naye lakini umpe dawa, sio umwachie na umaasia wake.
Kwa sababu hoja ni mtu wa sunna. Hapana, mtu wa sunna anapewa nasaha, si ndio? Kwa hiyo hiyo mukhalata ni biniyati dawa, hiyo kukaa naye huyo mtu wa maasiya na fajir, huyo ni kwa nia ya dawa, ndiyo yajuzu kukaa naye, halafu asalimike nafsi yake na shari, anampa dawa na huku anajiamini kwamba hatamwambukiza maasia yake. Umeelewa? Wa amina ala nafsihi sharra wal fitnata fi din wa kana amiran nahiyan wala yarda wa yutabi, hamridhi huyo asi na kumfuata. Fahadha alladhi yuhmalu alayhi kalamu al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Hivi ndio anavyochukuliwa maneno ya Imam al-Barbahari rahimahullah. Qala Abu Bakr ibn Ayyash rahimahullah, inni la arju an yakuna ashabul hadithi khairan nas yuqimu ahaduhum bibabi wa qad kataba anni falau shaa an yarji'a wa yaqula haddathani Abu Bakr jami'a hadithihi fa'al illa annahum la yakdhibun. Abu Bakr ibn Ayyash rahimahullah anasema inni la arju an yakuna ashabul hadithi khairan nas, mimi natarajia kuwa watu wa hadithi ndio watu bora kuliko wengine. Inni la arju an yakuna ashabul hadithi khairan nas, mimi natarajia kuwa watu wa hadithi ndio watu bora. Yuqimu ahaduhum bibabi, anasimama mmoja wao katika mlango wangu, waqad kataba anni, na ameshaandika kwangu hadithi, ameshaandika kutokana na mimi hadithi. Falau shaa an yarji'a wa yaqula haddathani Abu Bakr jamia hadithihi fa'al, akitaka kurejea na kusema hadathani Abu Bakr hadithi zake zote, akitaka kufanya hivyo na kusema hivyo afanye. Illa annahum la yakdhibun, lakini watu wa hadithi hawasemi urongo. Hakuna anayesema hivyo kwamba amepokea hadithi moja mbili alafu aseme nimepokea hadithi zote alizonazo huyu shekhe. Hawasemi urongo watu wa hadithi. Akipokea hadithi moja asema nimepokea hadithi moja, akipokea mbili nimepokea mbili tu, sio apokea hadithi tatu waseme nimepokea hadithi 20. Watu wa hadithi hawasemi urongo. Illa annahum la yakdhibun, isipokuwa ni kwamba watu wa hadithi hawasemi urongo. Kwa hii ni sifa kwa watu wa hadithi. Inni la arju an yakuna ashabul hadithi khairan nas yuqimu ahaduhum bibabi waqad kataba anni falau shaa an yarji'a wa yaqula haddathani Abu Bakr jami'a hadithihi fa'al illa annahum la yakdhibun. Leo angetaka mmoja wao kufanya hivyo na kusema kwamba amenizungumzia Abu Bakar hadithi zake zote, angefanya hivyo, angesema, lakini ashabul hadith la yakdhibun, hawasemi urongo. Arifatu wan-najatu fi ta'allumi sunna wa talabi alhadith. Rifa na najat katika kujifundisha hadithi na kutafuta hadithi, kuinuliwa daraja na kuokolewa watu, fi ta'allumi sunnah wa talabi alhadith. Qala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati, jilazimisheni kutekeleza sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Hadithi ya Irbad ibn Sariya. Qala az-Zuhri rahimahullah, kana man madha min ulamaina yaqulun al-i'tisamu bis-sunnati an-najah. Al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah anasema walikuwa katika waliopita katika maulama wetu wanasema al-i'tisamu bis-sunnati an-najah, kushikamana na sunna ndiyo kuokoka na kusalimika na adhabu. Al-i'tisamu bis-sunna an-najah, kushikamana na sunna ndiyo kuokoka na ndiyo kusalimika na uzushi na kila shari. Qala Malik ibn Anas rahimahullah, as-sunnatu safinatu Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaq. Sunna ni jahazi la Nabii Nuh. As-sunnatu safinatu Nuh, Sunna ni jahazi la Nabii Nuh, marakibaha naja, mwenye kulipanda jahazi hilo ndiye aliyeokoka. Wa man takhallafa anha gharaq, na mwenye kutakhallaf akaacha kulipanda ndiye aliyeghariki. Kwa ndio sunna. Anayetekeleza sunna ndiyo atasalimika na bid'a na atasalimika na adhabu, na mwenye kuacha kupanda sunna huyu ataghariki katika bid'a, ataingia katika bid'a na kuzama katika bid'a. Qala Abu Bakr al-Mirwadhi rahimahullah, qultu li Abi Abdillah, man mata ala al-islam was-sunna mata ala khair. Faqala liskut, man mata ala al-islam was-sunna mata ala al-khair kulli. Asema nilimwambia Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, nikamwambia man mata ala al-islami was-sunna mata ala khair, mwenye kufa juu ya Uislamu na sunna atakufa juu ya khair. Akasema uskut, akaniambia nyamaza. Man mata ala al-islami was-sunna mata ala al-khairi kulli, mwenye kufa juu ya Uislamu na sunna huwa atakufa juu ya khairi zote. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe juu ya Uislamu na sunna. Tumefahamu eh? Qala Zuhri rahimahullah li rajulin ya hudali ayujibuka alhadithu? Qala na'am. Qala amma innahu la yu'jabu illa alfuhulu min arrijal wala yubghidhuhu illa inathuhum. Je, hadithi zinakufurahisha? Ayujibuka alhadithu, je hadithi zinakufurahisha? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala innahu la yu'jabu illa alfuhulu min arrijal, hafurahishi na hadithi isipokuwa wale madume katika wanaume. Wala yubghidhuhu illa inathuhum, hawachukii hadithi isipokuwa wale wanawake katika wao. Kina nani wanachukia hadithi? Mubtadi'a, la shakka fi dhalik. Muogopa kusema mubtadi'a ndio wanachukia hadithi. Hadithi hizi za Mtume za Mama Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Msifikiri watu wa bid'a wazipenda hadithi hii, wazichukia. Naam. وقال أيضا رحمه الله مرة لا يحب الحديث من الرجال إلا ذكرانها ولا يكرهه إلا إناثها. Al-Imam Zuhri anasema tena hapendi hadithi katika wanaume isipokuwa wale madume, na hawachukii hadithi isipokuwa inathuha, wale wanawake wao. Hamjafahamu eh? Kwa ni lazima kupenda hadithi na kuwapenda watu wa hadithi. Ni sunna. Ha? Ni sunna kupenda hadithi, ni wahi. Ni wahi, hadithi za Mtume ni wahi kama Qur'ani. Kwa hiyo vipi mtu atachukia hadithi? Vipi mtu atachukia sunna? Vipi mtu atawachukia watu wa sunna, maulama wa sunna? Vipi atawachukia? Vipi mtu atachukia watu wa sunna wa hadithi? Kwa hiyo kuwachukia watu wa hadithi ni haramu, kuwapenda watu wa hadithi ni sunna, na kuwachukia watu wa hadithi ni haramu. Mtu atampata madhambi, sababu ukiwachukia ndio umechukia hadithi, umechukia wahi. Kwa tunamwomba Allah atupe mapenzi ya sunna, atupe mapenzi ya watu wa sunna, na asitujalie ni wenye kuchukia sunna, asitujalie wenye kuwachukia watu wa sunna. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.